Hello, karibu. Naitwa Dr. Jimmy na tunakukaribisha tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic ili uweze kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Leo tutaongelea mwani. Mwani. Nadhani sasa hivi huu mmea umekuwa maarufu sana na unapatikana zaidi Zanzibar na Pwani na nadhani na Tanga. Ni mmea ambao unapatikana vizuri sana na umekuwa na faida kubwa sana. Yaani tukiongelea mwani, faida zake hatuwezi kuelezea hapa tukamaliza. Una faida nyingi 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 sana, na moja ya dawa zetu, moja ya bidhaa ambayo tunaitumia kutengeneza dawa zetu katika kliniki yetu ya JWS ni mwani. Tunaitumia sana kwenye zile product zetu, inakuwepo kwa kiasi chake kulingana na huyo mtu ana changamoto zake. Kwa hiyo mwani umekuwa na faida kubwa, na hata ukiangalia pia Benki ya Kilimo imewekeza zaidi nguvu kwa watu ambao wanalima mwani. Nadhani pia ni fursa kwa vijana na kwa watu wote kuweza kuliangalia zao hili kwa jicho la pili. Sasa mwani umekuwa na faida kubwa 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 nyingi sana, kama una kisukari, una stroke, una pressure ya kupanda, ya kushuka, wale ambao wana changamoto ya nguvu za kiume, wakina mama ambao hawawezi kuconceive, ambao wana chango, wana mvurugiko kwa homoni, hawapati siku zao. Yaani ni karibia changamoto zote, yani changamoto nyingi, mwani ni suluhisho lako. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza, sasa natumiaje mwani, inakuwaje? Sasa hapa pia nitatoa matumizi ya mwani kwamba unatumiaje. Sasa bahati nzuri ni kwamba kuna watu ambao tayari wameshaandaa ule mwani, upo kwenye mfumo wa unga, unakuwa unachota kwa kutumia kijiko cha chakula au cha chai, unaweka kwenye maji ya uvuguvugu, unakunywa ile asubuhi, unakunywa ile mchana na unakunywa ile jioni. Lakini pia kuna wengine ambao hawapati kwenye mfumo wa unga, lakini wengi nadhani wanapata ukiwa kwenye mfumo wa unga. Sasa kwa wale ambao hawapati ukiwa kwenye mfumo wa unga, matumizi yote ni sawa. Matumizi yote kwa mtu tujue ni sawa. Upate ambayo iko kwenye unga tayari na hiyo inapendeza kwa sababu inakuwa imeandaliwa, kwa sababu ule mwani unakuwa sana na mchanga na chumvi. Kwa hiyo sasa maandalizi yake inakuwaje? Kama unapata ile mizizi, kwa sababu ni kama mizizi, wale watu ambao wanafahamu ni kama mizizi, unaziloweka. Ukishaziloweka unakuwa unamwaga yale maji, na ukishamwaga yale maji ukiloweka huwa zinavimba, unaona kabisa zinaenda zinajichuja, zinaenda zinakaa vizuri, zinaondokana na ule uchafu, zinaondokana na ule mchanga na zinaondokana na ile chumvi. Kwa hiyo sasa ikishaondokana na zile chumvi, utaweza kutumia kwa siku. Wewe utajikadiria kwamba kwa siku mimi nitatumia kiasi gani. Sasa kile cha kiasi cha kutumia unaweza ukatumia mara mbili. Aidha una blend kwenye juisi, unaweza ukachanganya na matunda mengine ambayo utatumia kwenye juisi, au ukatafuna tu. Kwa hiyo matumizi yote ni matumizi sawa, lakini pia tunawashauri sana, kama hautojali tafuta ambayo tayari imeshaandaliwa vizuri na kitaalamu kabisa huo mwani na kuweza kutumia. Utakusaidia sana kuondokana na changamoto, uwe na gauti, una uric acid imekutesa kwa muda mrefu, unapata maumivu ya mgongo, unapata maumivu ya kiuno, nyonga, basi naomba utatafuta huu mmea. Uwe na vidonda vya tumbo, uwe na asidi, tafuta huu mmea, utaweza kukusaidia. Kwa hiyo matumizi yake utaangalia zaidi ule ambayo iko kwenye upande wa unga, utaweza kuitumia na itaweza kukusaidia vizuri. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku. Na kama una swali lolote kuhusiana na mwani, basi usisahau kutujuza au kutuuliza hapo chini ili uweze kupata majibu, tuweze kukujibu vizuri kabisa, na tunajitahidi kuweza kuwajibu watu wote ambao wanatuuliza jambo lolote. Karibu.